Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki.
Faida kwa wale wageni, jamani, TZ Fashion tuna program ya kufundisha watu mishono mumu ndani. Kwa hiyo kama wewe ni designer, wewe ni fashion, usiondoke, baki hapo hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea mishono mizuri ambayo tumeiandaa, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifundisha mishono hiyo. Yaani utajifundisha namna ya kupangilia rangi au maua. Kwa hiyo chochote ambacho utakiona hapa itakuwa ni mfunzo kwako. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wananisupport, wananifuatilia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Endeleeni tu kunifuatilia, endeleeni kusubscribe channel yangu, lakini pia endeleeni kufuatilia na kucomment na kulike. Twende katika mishono yetu ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama nilivyowaambieni, tuna program ya kufundisha watu mishono aina mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe ni designer, channel hii itakuwa inakuhusu kwa sababu utakuwa unajifundisha jinsi ya kudesign mishono mbalimbali, lakini pia kuweza kupata nafasi ya kuuliza maswali na kuweza kujua aina mbalimbali za mishono mipya. Tukianzia na mishono yetu, na siku ya leo jamani nimeweka na vitambaa. Iko ambacho tunakiona hapo, iko ni kitambaa kipya kabisa. Hicho kitambaa hata bado hakijaanza kutrend. Kitambaa iko hapo ni kipya. Kwa hiyo nimejaribu kuweka vitambaa vya aina mbalimbali ili kama hivi vitambaa mtakuwa mnavipenda, andika komenti yako hapo chini, niambie kama hichi kitambaa unakipenda ili niende nikakutafutie mshono wa hiyo kitambaa nikuletee hapa. Kwa hiyo kama utakuwa unakipenda hicho kitambaa, tafadhali weka komenti yako hapo. Kama utakuwa umekipenda zaidi, unaweza ukaweka comment ambayo ina vikopa kopa vingi au kikopa kimoja au vimoto, ili nijue kabisa kama vitambaa hivi vimependwa, niende nikachukue mishono yake niwaleteeni hapa. Maana tunachokifanya ni kuwaleteni tu mishono mizuri ili muweze kufurahi katika mishono yetu, muweze kuenjoy katika mishono yetu, na kwa wale ambao wanajifunza wajue kabisa kuna staili gani za kuweza kushona mishono hiyo. Kwa hiyo tunaenda katika mshono wetu wa kwanza ambao ni huu hapa. Huu hapo una black na gold. Kwa hiyo katika fashion yako unaweza ukadesign vyovyote vile ambavyo unaweza. Hii ni nguo ambayo nimeidesign na nguo hii ni nzuri sana. Kwa hiyo sio lazima uweze kwamba design lazima iwe gauni la mwamvuli, gauni la marinda, hapana. Gauni la marinda kugeukiana au nguo ya kuweka mkanda, unaweza ukadesign vyovyote vile ili mradi tu kwamba hiyo nguo umeidesign na ina muonekano mzuri. Kwa sababu utakapokuwa una design nguo kwa muonekano mzuri, basi utakuja kunishukuru baadaye, maana utakuwa unapata wateja wengi sana. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufundisha hivyo vitu, jinsi ya kupangilia hizo rangi za nguo. Kwa hiyo kama wewe ni designer usiondoke. Tutajifunza hapa hapa tukiendea na vazi hilo hapo. Hilo vazi unavyoliona, angalia juu mistari yake imeshuka. Chini ameweza kuweka design nyingine, mistari kuwa imelala. Kwa hiyo unaweza ukadesign nguo moja, ukaidesign au kitambaa kimoja, ukakidesign kwa muonekano wa kitofauti sana. Ama unaweza ukadesign kama hivyo. Mteja amekuja dukani kwako amekuletea kitambaa ambacho ni plain, unaweza ukamshauri kwamba tunaweza tukachanganya rangi tofauti tofauti au tukachanganya rangi moja ili tu nguo iwe na muonekano mzuri. Tukiendea kuna mavazi mengine mtu atakaye kuwa na mambo mengi kama vile one color kama hivyo. Kama hiyo hapo, hiyo nguo nyuma ina mgongo wazi. Kwa hiyo imeungiwa tu hapo kwenye kiuno, hapo kwenye tumbo ndio imeweza kuungiwa, lakini nyuma inakuwa ina mgongo wazi. Kwa hiyo yani nyuma inakuwa ipo wazi. Kwa hiyo vile ambavyo uta design ndivyo mteja wako atakavyoweza kukuletea wateja au kukuletea watu. Tukiendea na vazi hilo hapo, unaweza ukadesign hiyo nguo ikiwa hapo hapo kwenye tumbo na hips umeweka kama kimfano wa kuichonga hiyo shape na ukawa ina muonekano mzuri sana. Kwa hiyo utakapokuwa una design, kama wewe ni designer, lakini kama utakapokuwa una design mishono yako, Angalia na mishono ambayo utakao kuwa una design. Je, inaendana na huyu mtu? Kwa sababu utakapokuwa una design lazima ujue kabisa hii nguo ambayo na design inaendana na huyu mtu ambaye namdesignia. Hii nguo haitaweza kumboa huyu mtu. Unaweza ukatumia ujanja wako kuiboresha zaidi ile nguo. Let's say mteja amekuja dukani kwako au amekuja sehemu yako ya ofisi, anakwambia mimi nataka unidesignie gauni la solo. Gauni la solo unaweza ukalidesign kuwa gauni la solo, lakini ukalidesign mteja akapenda sana. Unaweza ukamtengenezea kuwa gauni la solo, lakini chini ukavuta marinda, ukaweka marinda kugeukiana, au ukaamua tu kuweka maybe kopa au mfano wa ua katika mkono wako kushoto, ukashusha mkono mmoja, sio sana, ukatengeneza shingo ambayo ina muonekano mzuri, ukashusha kidogo shingo, ukaweka ua kama la rose. Ile yote inakuvutia wewe wateja, kwa sababu wateja wanakuwa ni wengi, unapata sana wateja. Kwa hiyo unapokuwa ni mbunifu. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza hizo ubunifu wa yale mavazi ambayo unayashona. Jinsi ya kufunga vilemba, natoa design nyingi sana hapa jinsi ya kufunga kilemba. Kuna kilemba cha kusimama, kuna kilemba vingine vinakuwa tu vimelala, vimegeuka nyuma. Kwa hiyo nilishaweka video hapa ya vilemba vingi sana. Kama unataka kujifunza kufunga kilemba, unaweza karudi nyuma katika video zetu zilizopita, ukaangalia huko nilishatuma video ya vilemba na ukajifundisha kule. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunakuwa tu tunafundisha mishono ya kawaida sana. Mishono ya kawaida jinsi ya kuweza kuyapangilia. Let's say mshono huo hapo. Mshono huo hapo tumedesign juu tumeweka maua, chini tukaamua tuweke plaining. Hata kama ni hiyo, unaweza ukaweka hivyo ndani ikawa nguo ya kitambaa chengine, lakini juu ukaiwekea kwa lesi na ikawa ina muonekano mzuri sana katika hilo vazi. Tukiendea na vazi hili hapa ni simple. Hili vazi ni simple sana. Mikono yake ni mirefu, lakini kwenye kiganja umeweza kuweka ile mvuli na ikawa ina muonekano mzuri. Kilemba kiko kinasimama, na kuna vilemba vingine vinakuwa vinalala, hani havivi vinasimama. Twende katika hiyo hapo nguo, tuidiscuss kwa pamoja hiyo nguo, muonekano wake. Ni nguo ya tight, mikono mirefu, inaonekana. Na pia unaweza ukashona kama hiyo. Hiyo ni skirt na blouse, ni simple tu hiyo. Mikono yake ni ya kuvuta kamba. Kwa hiyo inaonekana kabisa hiyo mikono ni simple. Unaweza pia ukadesign kitambaa full kitambaa au full kitenge kama hivyo, lakini ukaweka kitambaa cha plain one color katika tumbo au katika hips. Ile tu ni kwa ajili ya kuweza kuleta ile nguo kuonekana kuwa nadhifu au kuwa nzuri zaidi. Au unaweza kuweka kama hivyo. So umeona hapo jinsi alivyoweza kudesign hiyo nguo. Nguo ameweza kuidesign hapo, tunaona mikono ameweza kudesign mkono mmoja una kitambaa kitenge, mkono mwingine ni kwa huku chini. Kwa hiyo yani inakuwa vile unavyo design unakuwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane next video. Asanteni, bye bye.